So kweli nianze na swali ya kwanza tumeshajibu.
Ameshajibu.
Ameshajibu, yani kweli.
Ya pili, kesi ya Morrison bado ipo na kuna baadhi ya wanasheria wanatusaidia na ile kesi. Naona Yanga bado wanahangaika. Unajua, sijui ni kama uko kwenye mahusiano unaachana, bado unamlazimisha yule mpenzi wako wa zamani, please naomba urudi, baby rudi.
Eh, ni kweli.
Umeachana, hakutaki, amesha move on, bado unamng'ang'ania. Why? It's cheap.
Mapenzi. Mapenzi.
Click. Umeshasajili, alafu yule mtu amesha move on. Sio kwamba anakusubiria, ame move on, ameendelea na maisha, bado anamng'ang'ania yule ex.
Ana mchumba mwingine.
Doesn't make sense. Tuendelee. Next question.
Sawa, swali lingine naomba nisome. Huyu hapa anaitwa Alex Sadok. Anasema naomba muulize CEO, mchezaji Doxa Gikanji wameshamalizana kwa sababu Gikanji ni bonge la kiungo.
Ukweli ni kwamba tulimalizana, everything was ready, but alikuwa anacheza national team. Na unapoangalia performance ya Congo wamevuka next stage. Na tulipoanza kumsajili tulikuwa nasubiri mpaka amalize CHAN. Na nao hawezi kumsajili, ukianza kumsajili unamkata kwenye ile CHAN tournament. So sisi tumeamua kwa sasa tumwache aendelee na CHAN kwa sababu priority zake kama mchezaji ni kuendelea kutetea na ku have ile national pride. So kwa sasa tumemdrop, ataendelea na national team. But ungeniuliza mimi, tumeshapata kibali, tumepata kila kitu is ready. Shida iliyopo hatujamsajili kwenye FIFA system, tulikuwa nasubiri mpaka hadi mwisho ili amalize CHAN, but Congo imevuka hatua ya pili na wataendelea kucheza I think till sijui tarehe 3, tarehe 4 wataendelea. So yes.
Ataendelea.
Kuna mtu ananiuliza hapa, Priska, anaambia nimuulize Barbara, ukiwa kama dada ama binti ama mwanamke, umeongelea kuhusu Simba Queens na yeye angependa kufahamu mikakati gani, kwa sababu ukiachana na ligi peke yake umeona kuna na ile Simba Super Cup ambao ni wanaume, kuna branding kubwa imefanyika ya wanaume.
Sawa.
Kwa upande wa mabinti kuna mikakati gani nje tu ya budget ambayo umehitaji, mikakati gani ambayo imepangwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maybe Simba Queens inakuwa mapinduzi makubwa ya soka la wanawake Tanzania?
Uzuri ni kwamba umeni preempt. Tumesha appoint patron ya Simba Queens, ni dada mmoja, ni mweledi sana kwenye marketing, ana uzoefu wa kutosha na ana passion ya women's football. Na hivi karibuni tutamtangaza na yeye atakuwa anasimamia Simba Queens kwa ujumla, upande wa branding, upande wa partnerships, kila kitu. Na yeye ningependa nimpe ile haki ya kujitambulisha
Okay.
Yeah.
rasmi na kila kitu, na atatoa ufafanuzi kuhusu vision yake na Simba Queens.
Ni Mtanzania.
Yes, ni Mtanzania.
Aha, na atatangazwa hivi karibuni.
Very soon.
Na okay, tunapoongelea kumekuwa kuna masuala mengi sana yanazungumzwa kuhusiana na Simba na mengi ikiwepo pia swala la ambalo sijui kama utakuwa huru kulizungumzia, swala la FCC pamoja na namna ambavyo Simba inaendeshwa. Kumekuwa kuna maswali mengi ya washabiki wengi wakiwa na wasiwasi pengine tajiri atajiondoa kutokana na kinachoendelea. So ni nini hasa ama ni wapi imefikia, na watu wangependa kujua updates za ili swala zima limefikia wapi, na shabiki anaweza akatulia kwa amani kiasi gani kutokana na hichi ambacho kimejitokeza siku za karibuni?
Ya kwanza naomba washabiki wetu na wadau wote usio na hofu kabisa. Unajua hii process ya FCC imefika mwisho. Mwenyekiti wa bodi, mwekezaji ataendelea kubaki na C, na kesi yetu iko na vyombo husika na kuna baadhi ya watu wanaisimamia na imeenda vizuri na tumefika 99% tuko pale.
Okay.
So usio na hofu, mimi mwenyewe ndo nasimamia na nikitoka hapa ndo naenda kwenye kikao nyingine kwa ajili ya kesi. But it's going very good.
Ah, okay.
Na watu wengi wanajua mimi ni mtu napenda kufuata process, napenda kufuata sheria na tuko kwenye very good stage. Nilienda Dodoma pia, nilikuwa nafuatilia kesi yetu, tuko kwenye very good stage. Naomba wadau wetu we patient. Kuna baadhi ya vitu lazima zikae siri mpaka tukamilishe mchakato wa mabadiliko.
Kwa maana hiyo ni kwamba mchakato unaendelea.
Yes.
Naomba nimwakilishe pia. Tunapozungumzia legends wa Simba, kuna akina Kiemba, kuna akina Joseph Kaniki, wachezaji wengi sana, Musa Hassan Mgosi ambaye amepata nafasi. Na kumekuwa kuna maswali mengi sana kuhusiana na namna legends wa Tanzania kwenye vilabu Miaka mingi wamekuwa overlooked kwenye process nyingi, namna ya ushirikishwaji.
Ndio.
Tunapozungumzia akina Kiemba ambao ni wengi kwenye klabu ya Simba, sio? Ambao wamecheza Simba kwa mafanikio. Kuna watu ambao walifika 2003 robo finali baada ya kuitoa Zamalek. Kuna mpango wowote ama mkakati wowote kama CEO wa kuhakikisha kwamba not only kwamba wanakumbukwa, lakini pia wanakuwa sehemu ya mikakati ya Simba kwenye vitu vingi ama kwenye namna yoyote ya kiuongozi kwenye klabu ya Simba?
I think hiyo ni swali nzuri. Ya kwanza, kuna mtu mmoja ofisini anatengeneza database ya all legends ya Simba kuanzia 1960s, 70s. Ya pili, kutengeneza contact number zao, so ili kuna jambo, kwa mfano Mo Simba Awards, tunataka tualike legends wote, tuwapataje? Hatuna namba zao, hatujui, tunaanza kuhangaika kuwapiga agents, sijui baadhi ya waandishi wa habari watusaidie. But ya tatu, legends tunatafuta njia wa kuincorporate. Leo ukisema uendeshaji wa under 20s au Simba Queens au hata timu kubwa, leo tunahangaika kutafuta team manager. Tungepata legend amefanya kazi au right now yuko free, ana experience kuendesha team, anaweza kutusaidia. Ndio maana nimemteua mtu mmoja kwenye group yetu, ni COO, ametengeneza hii database, anafanya mchakato wa kuongea na our legends, kuangalia what are they doing now, wanafanya kazi gani now, vipi tunaweza kuwasaidia, na kama kuna mtu amefanya coaching course, kwa mfano nataka kumteua kocha mpya wa under 20, ningeanza na legend kwa sababu wana uzoefu wa kutosha, wanajua falsafa ya team na wanaweza kutusaidia kwa sababu watapambana na ile extra push kwa sababu wana mapenzi na timu yao. But zoezi lazima ianze na database. Ukiniuliza mimi bado mgeni kwenye mpira, bado najifunza. Ukiniuliza nimtafute legend wapi, sijui pa kuanza.
Hujui hata kama kina Kiemba wana academy.
Leo academy.
Yeah.
Okay.
Yeah, we started.
Okay, all right. Ndo tukimaliza hapa tungeongea kidogo kuhusu academy.
Inshallah.
Inshallah.
Sawa, sio kuna maswali mengi sana, lakini kabla hilo tusikie pia kuna wadau ambao wamepata nafasi ya kusikika moja kwa moja wakipiga simu.
Okay.
Tutasikia kama kuna swali utaweza kujibu. Kwenye laini yetu ya simu ya Clouds, popote pale ulipo, karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Unaongea na Mr. Bakari, napiga simu kutoka mkoa wa Kigoma, Matendo hapa. Mimi swali langu la kumuuliza huyo CEO wa Simba atuweke uwazi huyu Kikwete mashindano ya kimataifa atashiriki au amekuja kwa ajili ya ligi kuu? Ni maswali yangu ni hayo.
Asante sana Bakari kutoka Kigoma, swali lako limesikika. Sio sijui tuende kwenye simu zote ama tujibu moja moja. Sawa, huyu ameachia line. Bakari kutoka Kigoma, swali lako limesikika. Mwingine kwenye line ya simu, unapiga simu kutoka wapi?
Mi naitwa Daniel, napiga simu kutoka Dumila, Morogoro. Nachotaka kumuuliza Barbara kwamba yeye akiwa yeye kama mtoto wa kike aliwahi kutafakari ama kuwaza kama siku moja anaweza akaja akahudumu kwenye timu kubwa kama Simba, na kama jibu ni ndio, je, ilichukua muda gani na changamoto alizokumbana nazo?
Asante sana kutoka Dumila Morogoro, mdau wetu kwa kupiga simu na ameachia laini. Swali lako limesikika, Barbara atakujibu muda si mrefu. Na maliza na simu mbili za mwisho kwenye laini ya simu. Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Omari Saidi kutoka Jaribu Mpakani au naitwa Mbaru jina maarufu. Lengo langu nitaka nishauri kwa Barbara kwamba timu ni nzuri, umeona, ila hapa nyuma kidogo kuna mapungufu kuhusu namba 5 hapo, bado wale watu hawajakuwa hawajaelewana, na isitoshe kwamba sio kuelewana, inawezekana kwamba umri ukawa mzito, itakiwa atafute kijana mmoja pale ili kufanyika kazi, kwa sababu sasa hivi soda hatuwahi kumaliza, nakuta kwamba timu tunafungwa nyuma. Kuzuri, lakini nyuma kidogo kuna mapungufu. Kwa hiyo kwa vile tunapata ushauri sasa hivi kwa washabiki kuongea na viongozi, lengo lilikuwa ni hilo kwamba tafuta namba 5 pale ambao kwamba anaojua na kijana ili mradi kazi ifanyike.
Sawa, sio amekusikia na atajibu swali lako. Anapendekeza namba 5 kijana aongezwe pale kwenye chama lao la Simba kuepusha purukushani za hapa na pale. Simu moja ya mwisho kwa ajili ya Barbara kuweza kujibu maswali ya wanasimba ambao wamesikika hapa wakiuliza. Kwenye laini ya simu, unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Hii ni sauti yake Sebastiani mwana wa Kumbuka. Huyu ni mdau upendwa wa hili game ya sports ya Clouds FM. E bwana, swali langu kwa Barbara, kwanza kabla ya swali ni pongezi tu kumpongeza kwamba ni mwanamama ambaye anaonyesha ubora wake na ni mtabiri tu kwamba naamini atafanya makubwa zaidi ya haya tunayoyaona katika klabu yetu ya Simba. Nimpongeze sana binafsi, namkubali sana, namkubali sana. Pia hili game Nitoe shukrani na pongezi kwenu kwa hiki mnachokifanya. Hakika mnathibitisha na kuonyesha nyinyi ni tofauti na hawa wengine tuliowazoea.
Asante.
Sebastiani maana kumbuka, nipo Mwanza Buhongwa, ili game hadi 4 kamili tupo pamoja. Asante.
Asante sana Sebastian kutoka Buhongwa Mwanza, amempongeza Barbara kama mwanamama kwa kuonyesha uwezo mkubwa kwenye nafasi ambayo amepewa. Barbara, maswali naamini uliyasikia, wana Simba wanakusikiliza.
Okay, jibu la kwanza kuhusu Chikwende. Chikwende tumemsajili kwa ajili ya local league. Atakuwa anatusaidia kwenye local league na kuna baadhi ya wachezaji watakuwa wanatusaidia kwenye Champions League.
Yeah, acheze kabisa Champions League.
Hatacheza Champions League.
Okay.
Sawa. Swali la pili.
Swali la pili ilikuwa kuhusu mimi kama mwanamke kushika hii nafasi.
Kama uliwahi kutarajia siku moja utakuwa?
Ukweli ni kwamba no, sijawahi kutarajia. Mimi niliona kwamba mpira ni industry wanaume wengi. Alafu wanawake hawakubaliki kwenye mpira. Kwa mfano leo ungeniuliza miaka 10 iliyopita ningesema mchambuzi anaweza kuwa mwanamke. No, it's not possible.
Kabisa.
But now wachambuzi wanawake wamepitiliza Yes.
na wanafanya vizuri sana.
Alafu wana passion kuhusu mpira.
Yeah.
Na kuhusu changamoto na nini, ni kama kazi yoyote, unajua ukiwa mchambuzi au ukiwa daktari au ukiwa mwanasheria, kila kazi ina changamoto zake.
Ni kweli.
Na changamoto haziendani na jinsia.
Kabisa.
Yes.
Changamoto ni changamoto.